Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Uongozi wa Muungano wa Makanisa katika maeneo bunge ya Webuye Mashariki na Magharibi wametoa wito kwa serikali pamoja na Muungano wa Kutetea Maslahi ya Walimu na Vyuo vya Kadri nchini Kuppet kutafuta suluhu ya mgogoro unaoshuhudiwa wa mgomo kwani unaathiri elimu ya wanafunzi hasa watahiniwa. Wakihutubia wanahabari nje ya kanisa la All Nations Springs of Life katika soko la Lumuli, wadi ya Ndivisi kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki, muungano huo ukiongozwa na naibu mwenyekiti wao Tony Wasike pamoja na Daniel Chongoi Arusa wanasema pana haja ya mapatano kati ya pande zote mbili kwani wanafunzi walipoteza muda mwingi sana wakati wa mafuriko na kulazimu wanafunzi kusalia nyumbani na hivyo mgomo huenda ukaumiza watahiniwa muhula huu wa tatu.
Tunaomba tu ya kwamba serikali na walimu na wanafunzi waweze kuelewana na watoto wetu waweze kurudi shule. Na tunapozidi kuomba hata kila Jumanne tunaombea pia serikali pamoja na walimu, na tunaombea vijana wetu ambao wanaandaa migomo waweze kutulia, wapatie serikali nafasi iweze kufanya kazi ili tuweze kuwa na ushirikiano mwema.